Mimi sihitaji chai yako, nahitaji mtoto.
Unajua kuna kosa nimelifanya mimi, kwa sababu wewe huna kinga. Nimekupa hii dawa ukae nayo. Hii dawa ilipaswa niwe nayo mimi mwenyewe. Sasa unaona kilichotokea, lakini mimi nafahamu. Mzee Kasisi, leo umenipatia, lakini nahakikisha kesho na mimi nitakupatia. Na huko ulikolala wewe, mimi leo sikulala, umelala wewe, lakini iko siku mimi nitalala mimi, wewe hutolala huko.
Wewe na shoga yangu hii minywele yako.
Kwa shoga yangu zisuke tu ili tu nipate muonekano mwanzo na mimi nipate kung'aa nipendeze.
Hata mafuta hujapaka.
Achana nazo. Shoga yangu. Yaani mwenzako nimekuja lakini nina jambo linanisumbua katika kichwa changu. Mwenzako mume wangu asubuhi si ndo kaniaga shoga yangu anaenda kazini. Huwezi amini. Ili anaenda kazini tu na mimi natoka shoga yangu. Unajua mambo ya asubuhi tena nikatafute mkaa ili niweze kupika chai. Shoga yangu naenda kilichonikuta. Yaani bora hata ningekaa nyumbani. Mume wangu nimemfumania live. Yaani live akiwa na mwanamke. Pale kama unapofahamu njia kona hapo kwenye mabodaboda. Sidhani unapapata haya maeneo ya hapa kwenye gesti ile ya pale afu pembeni pale.
Ah, si pale kama unaenda sokoni.
Hapo hapo shoga. Shoga yangu nimemfumania na mwanamke. Yaani nilipofika tu nilikuwa napita pita zangu tu kama masiala, naenda zangu shoga yangu nataka kununua mkaa, unajua tena masuala ya asubuhi. Nipike pike vichai. Kaniaga anaenda kazini. Nikatika ile naenda tu pa nakutana naye. Shoga niliumia.
Hujamzibua?
Yaani nilisikia maumivu shoga yangu, kama unavyojua maumivu ya mume yanavyouma. Lakini shoga yangu nikakaa nikafikiria, mimi kule nina udugu wangu, nikimpelekea la kwangu lazima anisaidie.
Wewe unataka tukampiga?
Sio tukampige, nisikilize sasa kwanza hapo nakuja kwenye hiyo pointi. Rafiki yangu mimi ninavyokuona wewe, huwezi ukakosa mganga hapa mjini. Maana rafiki yangu kimuonekano tu na kuona mambo yako mwenzangu yani yako safi tofauti na mimi. Huwezi ukakosa mganga hapa mjini. Yaani naomba rafiki yangu unisaidie kama kuna uwezekano unipeleke kwa mganga na mimi nikamtengeneze yule bwana ili aweze kutulia. Maana sio kwa kuhangaika huko sina raha rafiki yangu, na kama unavyojua raha ya ndoa, ukiolewa na mume upate raha, furaha za hapa na pale kama unavyopata wanawake wenzangu, lakini sivyo mimi nilivyo rafiki yangu, na maumivu mwenzako, nisaidie rafiki yangu kama inawezekana. Yaani nipeleke niweze kumfunga yule bwana aweze kutulia na mimi tu rafiki yangu, yani na mimi nipate angalau amani ya moyo. Sina raha rafiki yangu. Ni hilo tu rafiki yangu, mimi naomba unisaidie mwenzako.
Kwanza makubwa na pole. Na ukisema habari ya waganga, shoga yangu, mimi mwenzako hata waganga sikumbuki mara ya mwisho kwenda lini.
Asante. Lakini
Na hayo matatizo yako kama ya kwangu tu, hakuna wa kumcheka mwenzako. Sema kila mtu na kifua chake. Nani nitamwambia? Mimi mwenyewe ya kwangu mazito tena makubwa kuliko hata yako hayo ya kukutana mtu sijui hapo.
Haya, mwenzangu nawe yapi yalokukuta? Maana mimi hilo ndo uzito linaonisumbua. Alafu leo hii rafiki yangu ndugu wangu nakuja kukusimulia yalionikuta, unaniambia lepesi. Rafiki yangu kumkuta mwanaume wako akiwa na mtu inauma ujue.
Bibi we, tusukane ya kwangu tuyaache.
Haya. Nisuke rafiki yangu, lakini ndio hivyo mwenzako linaonisumbua ndio hilo. Wewe kaa ukaa hapo fikiri ufikie hapo mwenzako unisaidie.
Ni kweli shemeji, ni muda mrefu, lakini nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Umefanya jambo jema Kwa jamii linapendeza, hata kwa Mungu linapendeza. Umemwozesha Siasa. Umefanya jambo la kumwozesha kijana wangu bila mimi kufahamu.
Nasema kushirikishwa kwa sababu najua kushirikishwa nimesha dada taarifa amekupa.
Sijaambiwa mimi.
Sasa hiyo ni mambo yenu ya ndani.
Sasa utamwozeshaje mtoto wa mtu bila babake kujua?
Mimi mjomba. Kwa kabila yetu sisi mjomba ndio mama.
Mjomba ni mama. Na mila zenu zilizopitwa na wakati.
Taarifa naamini unazo isipokuwa tu na kama utakuwa umezikosa kwa sababu ulikuwa hupo muda mrefu.
Unaifahamu ile nyumba aliyoingia?
Sifahamu.
Uifahamu? Mjomba, una macho?
Kwani kinaendelea nini?
Sisi wa enzi ya Nyerere, wazazi wetu, mababu zetu walichanja humu. Tunaona, tuna macho ya ziada. Wewe mjomba, sikuelewi. Yaani mtoto unampeleka kwenye nyumba nzito kama ile, alafu wewe unakaa kizeize tu. Una macho lakini uone. Na nimemwambia Siasa, ile ndoa na cut off. Mimi ndio baba.
Yaani uvunje ndoa?
Au na wewe ni mwanachama? Wewe ni kipofu, uoni. Sisi wengine tunaona. Na cut off ile ndoa. Yule mtoto ametoka kwenye viuno vyangu. Ni mtoto wangu.
Wewe umepanda shambani kwangu. Kwa hiyo navuna mimi.
Unavuna wewe kwanza ametoka kwenye viuno vyako.
Shamba langu umekuja kupanda.
Ametoka kwenye viuno vyako.
Na ukivunja ile ndoa utapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu.
Eh, achana mimi wewe.
Mume wangu, chai tayari.
Bunga, mimi sihitaji chai yako. Nahitaji mtoto. Kama ningehitaji chai, iko migawani. Kama ningehitaji chakula, mbona hoteli zipo tu? Sema wewe hujielewi. Angalia humu ndani, unazurura, unapita kimya, narudi kazini, unatumia shilingi 50,000 mfano mwaka jana kwa siku. Angalia kwanza ulivyokondeana, unatumia gharama kubwa ya matumizi, huna unachoniingizia hapa ndani zidi ya kunimalizia pesa zangu tu. Hivyo basi nahitaji mtoto.
Mume wangu, hayo yanatokea wapi? Tumeamka asubuhi wote vizuri, wewe umekuja umekaa hapo, mimi nimeenda nimekuandalia chai. Nakwambia uje unywe uende kazini. Eh? Sikumekucha vizuri jamani. Hebu acha bwana kunitania. Naomba unywe chai uende kazini, muda unazidi kwenda, sawa? Njoo.
Bunga, sijawahi kutania. Unajua kwamba unanikosea heshima zangu. Mwanamke gani hata kuzaa uzaa una miaka 3, huna hata mtoto. Ulijua, ulidhani mimi nahitaji chai? Ona, nabaki kila siku na lawama tu. Imekuwa ndoa kama ya mikosi. Bunga, nitafutie mtoto.
Kama ni mtoto Ni majaliwa Mwenyezi Mungu.
Naomba nisikuone. Toka. Toka.
Hapana mamangu.
Nimekwambia toka.
Mamangu. Hebu nakuomba basi. Naomba utulize jazba. Nakuomba please babangu. Nakuomba.
Unajua Bunga, wewe unashindwa kuipandisha bendera yangu ya heshima kwa mama yangu, kwa baba yangu, mimi naonekana sifai. Nimechukua mwanamke ambaye haeleweki. Nashindwa kumziba mdomo mama yangu. Yote kwa ajili yako. Kunywa chai yako kama umeona mali.
Ndoa yangu mimi wenda sina bahati, nachokifanya mi umkosi gani?
Nielewe. Ninachotaka ni mtoto.
Nachokifanya ni sawa na sufuri, kila siku vijembe.
Mama Siasa, asante kwa kukutana hapa. Ulikuwa unaingia kwenye akili yangu najua.
Mimi wewe ulikuwa unaingia kwenye akili yako.
Ndio.
Hivi una akili nzuri baba Siasa? Ndio. Hivi wewe mtu mzima ukuniita mimi barabarani hapa tuongee?
Wapenda nao bwana, wakikutana sehemu yoyote wanachapa story. Mimi na wewe si wapenzi. Tena mke.
Wewe si uliniachia siasa bado mdogo. Ukaondoka, mimi nikahangaika na mtoto, leo kakua, eti mama Siasa turudiane. Hivi nyewe wanaume mna matatizo gani? Eh? Mnamwacha mtoto, mnakimbia majukumu, alafu leo Siasa kakua na maisha yake. Mama Siasa, nataka turudiane na wewe. Na nani?
Ule ulikuwa utoto tu. Tumeoana mimi na wewe, una miaka 22, mimi 26 kama sikosei. Tulikuwa utoto. Sasa hivi mpaka siasa linakuja kuoa. Tunarudiana bana, mke wangu.
Umekuwa kwa juu ya hizo sharafa zako hapa, ndio kilichofanya ukue. Sasa sikiliza. Wanawake wako wengi tu, tembea mjini, wako wengi tu. Mimi tena na wewe baba Siasa, hilo sahau. Labda kuna jambo lingine unataka uniambie, hilo sahau.
Kwani mimi ndiye mke? Kwani mimi ni mwanaume wa kwanza kurudiana na mwanamke nilioachana naye?
Bwana. Yaani eti mimi mke wangu baba Siasa. Mimi si wanaume wakoje jamani? Yaani ameona sasa hivi Siasa kawa mkubwa, ana maisha yake, eti mama Siasa. Hivi ana akili? Hebu nenda huko bwana.
Karibu sana mama. Nimefurahi, nimefurahi kupita maelezo. Yaani siamini macho yangu kama umekuja nyumbani. Ngoja kuandalia chai basi.
Haya mwanangu.
Jamani. Nashukuru. Yaani mamangu wewe. Tena sasa mamangu mbona haji jamani leo ukaja. Jambo jema. Jamani. Karibu sana mama.
Haya mwanangu, asante.
Karibu basi unywe chai.
Haya mwanangu, asante.
Karibu sana. Ngoja basi mimi nikaangalie mboga huko jikoni.
Sasa uje tunyote mwanangu.
Nakuja mama, ngoja kwanza niangalie huko nanilia.
Aha.
Nimebandika maharage.
Haya, asante.
Haya.
Akai kwa mwanangu. Taondoka. Ndio vizuri na mimi kai mwanamke hapa ndani.
Mama, kula usiogope.
Nakula mwanangu.
Yaani nimefurahi, yaani kama ndoto. Kula usiogope mama, kula.
Nakula mwanangu.
Yaani kula usiogope.
Nakula mwanangu.
Usiogope mamangu. Jamani. Majirani huko lakini wazima.
Kwa mwanangu. Jambo kabisa.
Kabisa. Jamani.
Umezana maji kabisa mwanangu. Asante.
Jamani.
Sasa unajua mimi sikai sana eh. Hiyo nilikula kwa nyumbani. Kwa hiyo mimi nakula tu kufurahisha mwanangu. Naomba mimi nitakuja kula mwanangu. Sawa?
Kweli mama umeshiba. Jamani.
Kula.
Basi usikae kae tuunge mboga. Ukae hadi mchana tukishaunga mboga tukimaliza, basi unakula unaenda kupumzika.
Unajua mwanangu mimi na kikundi.
Ah, kweli.
Wala nisubiri.
Jamani nimefurahi mama.
Wala hamna shida mwanangu. Mimi nitakuja tu.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Mungu akujalie sana.
Nashukuru mama.
Haya mwanangu, ngoja basi utanisalimia baba.
Sawa. Na wewe ndio atafurahi leo umekuja.
Haya.
Yaani atafurahi. Yaani jamani. Karibu sana mama.
Haya.
Usiwe unakaa sana, wewe unakuja. Wewe unakuja bwana.
Unga.
Bebe wangu. Vipi leo mbona mapema? Kuliko?
Sisikii sawa kabisa.
Basi leo nikwambie mume wangu. Mama amekuja. Yaani huwezi amini mama amekuja. Kwanza hadi nimeshangaa. Nikasema ndio huyu mamake mume wangu kweli amekuja.
Na maana mama amekuja leo hapa.
Amekuja mume wangu, yaani kwanza nina furaha kupita maelezo. Yaani amekuja.
Si mimi ningemkuta basi.
Yaani nimepishana kidogo tu. Ametoka muda si mrefu.
Kweli?
Yaani njoo basi mama amekunywa chai hapa amemaliza tunachukua kadhaa.
Na mimi hapa nilipo nina njaa mpaka sielewi. Hao watu wamenichanganya, wameniambia pale wanatuma hela lakini mwisho wa siku hawajatuma.
Njoo. Jamani.
Bora ninywe chai kabisa alafu nifanye mizunguko yangu mingine.
Jamani mume wangu mimi siamini. Siamini kama mama amekuja.
Okay. Ni bora tu kama anakuja kuja ni afadhali, unajua kwa furaha.
Ndio, pia nimwambie alafu sasa. Usi ndio ulikuwa unaniambia, oh sijui mama aje mzime mdomo wewe umeona mbona kaja?
Unaona kelele wewe.
Na kelele nyingi mkunywa chai kumuone. Kwa huko wenu wewe.
Sasa maji yako wapi? Weka hivyo hivyo tu, mimi nataka niwahi kwa sababu unajua nini?
Basi naye huo.
Wanaweza wakaituma ile hela mapema.
Maji pale yamekatika ndio maana.
Yeah, achana nayo.
Karibu chai mama.
Yeah.
Leo nimefurahi kupita maelezo wangu. Tena jinsi sijui dunia ngapi.
Na furaha sana au sio?
Yaani tangu niolewe mwaka ngapi mama yangu hajaja kwangu. Yaani leo naona sijui kama ndoto.
Mimi nilikwambia tu vuta subira. Subira ndio kila kitu mtu wangu unajua. Unajua subira ndio kila kitu. Sasa wewe muda mwingine unataka kusubiri. Ambaye atakuja tu.
Na kweli hatimaye leo kaja.
Sasa umefurahi. Au sio?
Mungu. Mungu kweli anaona. Daktari wa nusu.
Wewe Bunga.
Vipi mama?
Hii chai na nini? Chai? Hivi wewe mwanamke, ina maana uniandalie chai yenye chumvi? Hivi mwanamke vipi huyu? Afu wewe, naomba usitanie sawa? Kunywa hiyo hapo. Si umepika vizuri, kunywa. Wewe mwanamke, kama umeniwekea limbwata, umenikosa.
Hapana mamangu, mimi siwezi nikakufanyia hivyo. Mbona mama amekunywa chai vizuri? Sijui hichi kitu kimetokea wapi mamangu.
Siwezi kufanya hivyo, siwezi. Unajua nyinyi mnakuwaga ujinga wenu ni huu, mnaweza kufikiria mbali kwa kuwekea limbwata wanaume. Sasa nakwambia hivyo. Jiangalie. Wewe mjinga, yaani mimi narudi kwa mke wangu nikajua kwamba niyo chai nzuri, sasa hizi unaniletea manjegeka namna hii. Kunywa mwenyewe basi chai yako. Wewe vipi wewe? Mchanganye.
Mkosi gani? Mkosi gani? Mkosi gani?
Jamani, leo ni burudani, sawa jamani? Sasa wewe boda boda letu tulikwambia lije hapa, liko wapi? Jamani, si anatufelisha huyu. Hebu nenda fata boda boda letu, halafu na mimi nipate burudani jamani. Tulichukua lile kwa raha zetu. Fata boda boda. Jamani, sasa hapa tunafanya kazi, sawa? Boda boda likija tu basi mimi naburudika hapa. Tuko pamoja jamani. Huyu mtoto namsifu sana, anapiga kazi huyu, hapana mchezo. Na asante sana, nimekuja. Kongo mselele, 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 kongo. Jamani, napanda juu. Wacha nipande kwenye boda boda. Ili boda boda hili. Ili sasa inabidi panda juu. Panda juu, jidai kidogo mkubwa wetu utuongozee safari. Hapa jamani sasa. Hao teremka kwanza. Teremka kwanza, usiwe na wewe mloo. Ngoja kwanza nijidai kwanza na mimi. Ai ai ai. Ili boda boda. Ulikuwa unajidai sana na babako. Babako sana kutetea wewe. Ukiamka umechoka. Ngongo mselele. Ngongo mselele, ngongo mselele. Ngongo mselele, ngongo mselele. Ngongo mselele. Haki ya Mungu. Ili sasa tunapeleka shamba. Panda hapa juu. Panda tuongoze kwenda shamba. Hapo. Sasa tunaenda shamba. Unatuongoza sawa? Unatangulia mbele. Jamani, tunapeleka shamba hii. Sawa?
Ndoa yangu mimi wenda sina bahati, nachokifanya mi umkosi gani?